Bali huyu bwana ameshapanda ulingoni mara 9, ameshinda mara 2, amepoteza mara 7, bado anatafuta knockout yake ya kwanza na hajawahi kutoa draw. Na sasa mpinzani wake kutokea kona ya blue, huyu hapa Ibrahim the Puncher Makubi.
It's a good life, man. We ride for opportunities.
Ay,
Yeah, man.
magic, magic, magic,
Ada. Really?
magic, magic, magic.
Well, let me say, it's a good life, cartoon and baboon like that, rubber, dubber, take it over.
Ay, ay, ay. But in my ability, oh, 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 possess opportunity.
Bibbidi, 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 bop. Bibbidi, bop. Let me tell them this now.
Oh, oh.
Ibrahim aka the Puncher Makubi ndio huyo ameingia ulingoni hivi sasa. Yeye amekwisha panda ulingoni mara 20, ameshinda mara 15, amepoteza mapambano matatu, ana draw 2 na mara 10 amekalisha watu chini kwa njia ya knockout. Referee anawakagua mabondia wote wawili kuwaita katikati ya ulingo na kisha pambano hili kuenda kutimka. Tumsikilize referee.
Mabondia, tiini sheria, jitahidini kucheza ngumi vizuri, mwafurahishe watu, lakini vile vile ukiona mambo yamekuzidia ni vema ukatoa taarifa mapema. Jiokoe na mimi nitakuokoa.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza. 4, 5, 6, 7, 8.
Mwisho wa raundi ya kwanza. Kumbuka kwamba pambano linaendelea ni pambano la raundi 6, uzani wa super light, ambapo kona nyekundu ni Rojas Masam akiwa amevalia bukta yake nyeusi na urembo mweupe kwa mbele. Katika kona ya blue ni Ibrahim Makubi, yeye akiwa amevalia trunki zake za rangi nyekundu pamoja na michirizi meupe kwa pembeni. Usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni King Sports Promotion, ambapo wadhamini wetu wakubwa ni pamoja na Mo, wanakuambia tunagusa maisha yako, Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B pamoja na Papa G's Trends. Wasaidizi nje ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya pili.
Napigana wewe.
Maji kaniambia nani yule? Nani nilielekezwa kaniambia ananiletea maji.
Mwisho wa round ya kwanza. Pambano linaendelea ni pambano la round 6. Kwenye red corner ni Rojas Masam akiwa anachapana na sio mwingine bali ni Ibrahim Makubi katika kona ya blue. Napenda kutambua uwepo wa Dullah Mbabe pamoja na mkali wenu wapo humu ndani wakiwa wanashuhudia mfalme amerudi. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya tatu.
Kaka. Vipi kwema? Bwana Mwenyezi Mungu anasaidia, si wewe. Ah, hivyo hivyo kaka, tunapambana. Clone wanaruka hata sasa hivi, mwenyewe nipo kwenye fight huku ndio tutachambua hapa. Tunasubiri fight moja hapa isha, afu ataruka live. Clone TV. Subirini kidogo hata sasa hivi. Kuna buti moja tunamalizika, wanaruka live sasa hivi. Haya.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano inaendelea, ni pambano la raundi sita, uzani wa super light, ambapo kona nyekundu ni Rojas Masam akiwa anachapana na Ibrahim aka the Puncher Makubi katika kona ya blue. Usiku huu umeandaliwa rasmi kabisa na si wengine bali ni Kings Sports Promotion, lakini vile vile tuko nao Mo, ambapo nakwambia tunagusa maisha yako. Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B pamoja na Papa G's Trends. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi mtoke ulingoni. Tunaenda round ya 4.
Maana ukipiga stili uje utupige na hapa, sisi tuende mjini, mnatusahau sana.
Mwisho wa raundi ya nne katika pambano ambalo ni raundi sita. Kona nyekundu ni Rojas Masam akiwa anapambana na Ibrahim Makubi aka The Puncher katika kona ya blue. Kama nilivyosema awali, vinywaji na chakula vinapatikana humu ndani, ni kiasi cha kuagiza nawe utahudumiwa. Wadhamini wetu wakuu ni pamoja na Mo wakikwambia tunagusa maisha yako. Tuko nao pamoja Mambo Beach ambapo tukio hili linaendelea kufanyika, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B pamoja na Papa G's Trends, bila kusahau tukiwa live kupitia Crown TV. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya tano.
Changamoto angalia kwa huku, yaani huku mtu kizungumi ndo anayekuja, umeelewa? Hata watu wa kawaida wamewatenga huku. Wakati wa kurudi nafikiria pikipiki 10,000 huku mbali, sio sehemu rafiki kwa mashabiki wa ngumi. Mashabiki wa ngumi ni watu ambao hawana kipato kikubwa, umeona? Tofauti na mataifa wenzetu, ngumi wanaangalia matajiri, kina Ronaldo, kina nani, wanakaa wanaangalia ngumi. Yaani huko hata kichuya kununua tiketi hawezi. Sasa unapoleta huku unawanyima fursa ambao wale wanaweza wakajaa kwa wingi na mitaani. Tena ndo kuna TV. Sasa na mvua mvua hizi anatomba hapa na TV.
Hapo hapo.
Cross left hiyo Bongo Plaza Kigamboni huko. Rafiki yangu sikuwashua huko. Hiyo ya Claudio anataka kupostia Insta. Wacha ongeza ongeza umeme kidogo. Sasa anashindwa nini kwa ajili ya kelele?
Mwisho wa raundi ya tano katika pambano ambalo limepangwa kuwa pambano la raundi sita. Wanaopambana hivi sasa ni Rojas Masam akiwa katika kona nyekundu, yeye akiwa amevalia bukta yake ya rangi nyeusi pamoja na urembo mweupe kwa mbele na kwenye kiuno. Na katika kona ya bluu ni Ibrahim Makubi aka The Puncher, yeye akiwa amevalia bukta yake nyekundu ikiwa na urembo mweupe kwa pembeni pamoja na kiunoni. Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni KingClassSports Promotion kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mo, ambapo nasema gusa, tunagusa maisha yako, Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, bila kusahau Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's Trends pamoja na Crown TV. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda raundi ya sita na ya mwisho.
Mwisho wa pambano.
Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Do you get me, Aksab? Do you hear me, Kasab? Hey, oh, oh, oh. Hello, Pablo, Almas, Koba, Njiro, Okono, move away, get out the way.
The East salute me, the West salute me, the block salute me, the hood salute me. You should salute me, they should salute me, no matter who you are. I'm the one and only general. The East salute me, the West salute me, the block salute me, the hood salute me. You should salute me, they should salute me, no matter who you are. I'm the one and only general.
Move. Get out the way, get out the way, get out the way, move. Get out the way, get out the way, get out the way, move. Get out the way, get out the way, get out the way, move. Get out the way, get out the way, get out the way. Oh no, the fight's out. I'm about to punch your lights out. Get the back, guard the grill. It's something wrong, we can't stay still.
Hustling, hustling, hustle, hustling, hustling, hustle, hustling, hustling, hustle, hustling, hustling, hustle, hustling, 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 hustling. Every day I'm hustling, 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 every day I'm, every day I'm.
Yes. Mambo Beach King amesahau tayari. King. Ndivyo ilivyo. Pambano letu limekamilika la round 6. Tuwapigie makofi kwanza mabondia yao kuweza kumaliza round zote ambazo walikuwa wamepangiwa. Matokeo kutoka kwa majaji nina mkononi mwangu na ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 56 kwa 57. Judge namba 2, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 3, Judge Hussein Pazi, yeye ametoa point 56 kwa 57. Mshindi wenu ni kutokea kona ya blue, Ibrahim Makubi.
Let me talk to ya. Nataka kusema sana. No, si sana. Kuhusu watu aina fulani. Zeya AY sema. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kisha. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kisha. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kisha. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kishamba. Ha, juu. Nyosha mikono.